Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook.
Karibu katika Notebook. Katika simulizi hii inayomhusu rais anayedai kwamba anawasiliana na Mungu moja kwa moja na ameruhusiwa kuua raia wake lakini hataenda motoni. Je, unamjua rais huyo ni nani? Fuatilia simulizi hii kama ilivyoandikwa na Saidi Manga. Ila na kuomba subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na simulizi mbalimbali kutoka hapa Fresh TV. Equatorialguinea ni miongoni mwa nchi zinazotajwa kuwa na idadi ndogo ya watu barani Afrika, ambapo hadi mwezi Disemba 2020 nchi hii ilikuwa na watu wapatao 1,405,735. Pamoja na idadi ndogo ya watu, nchi hii ndio inayotajwa kuwa na utawala wa kikatili zaidi barani Afrika. Equatorialguinea, ama ukipenda unaweza kuita Guinea ya Ikweta, inapakana na Cameroon katika upande wa kaskazini mashariki, Gabon iliyopo kusini mashariki, bahari ya Pacific upande wa kusini magharibi mpaka kaskazini. Nchi hiyo ndogo iliyopo baharini na nchi kavu ina makabila makubwa matano: Wafang lenye asilimia 85.7 ya watu, Wabubi asilimia 6.5, Wadoe asilimia 3.6, Wanabon asilimia 1.6, Wabujeba asilimia 1 na mengine yaliyobaki yakiunda asilimia 1.5 ya wananchi wote. Kwa zaidi ya miongo minne hadi kufikia Disemba 2020, nchi hii imeongozwa na Kanali Teodoro Obiang Nguema. Teodoro Obiang Nguema si jina geni barani Afrika. Kwa wapenzi wa muziki wa Lingala, hasa wapenzi wa mwanamuziki Madilu Multi System, jina hili watakuwa wamelisikia katika kibao chake kinachojulikana kama Ferdua, ambapo humo kuna mahali amemtaja Teodoro Obiang Nguema. Kiongozi huyu aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi kwa kumpindua mjomba wake mwenyewe Macias Nguema Biyogo na hatimaye kumnyonga. Ilikuwa Septemba 29 mwaka huo huo wa 1979, na tangu wakati huo amekuwa dikteta mkubwa. Hivi unajua kwa nini Teodoro Obiang Nguema alimpindua na kisha kumnyonga mjomba wake Macias Nguema Biyogo na kutoa kiti cha enzi? Mchezo ulikuwa hivi, nitakusimulia. Kama Waswahili wanavyosema, anayeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Teodoro Obiang Nguema alimpindua na kumnyonga mjomba wake Macias Nguema Biyogo ili kulipa kisasi baada ya Macias Nguema kutoa amri ya kuuawa kwa maafisa kadhaa akiwemo kaka yake Teodoro, jambo ambalo lilisababisha hofu miongoni mwa ndugu na watu wa familia ya Teodoro, hivyo kulazimika kumpindua mjomba wake kulipa kisasi, pia kujihami uhai wao. Nitakusimulia kuhusiana na Macias Nguema Biyogo, mtoto wa mganga wa kienyeji aliyekuwa rais wa kwanza wa Equatorialguinea kuanzia mwaka 1968 hadi alipopinduliwa na kisha kuuawa na mpwawe Teodoro Obiang Nguema. Enzi za uhai wake, Macias Nguema Biyogo, mjomba wake huyu, akiwa na umri wa miaka 9, alishuhudia baba yake akiuawa kwa kipigo kutoka kwa mtawala wa Kihispania alipokuwa akijaribu kutumia mamlaka yake ya uchifu kujadiliana kuhusu ujira bora kwa wananchi wake. Juma moja tangu kuuawa kwa baba yake, Macias Nguema alijikuta akiwa mtoto yatima baada ya mama yake kujinyonga pia na kumwacha Macias na ndugu zake wengine 10 na jukumu la kujilea wenyewe. Katika juhudi za kujipatia kipato, alijaribu mara tatu kufanya mtihani wa utumishi wa umma. Hata hivyo, mara zote alifeli. Ingawa baadaye alikuwa meya wa Mongomo chini ya utawala wa kikoloni wa Hispania mwaka 1964 na baadaye aliteuliwa kuwa mbunge. Mwaka huo huo 1964 aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu katika serikali ya mpito na baadaye aligombea urais dhidi aliyekuwa waziri mkuu Bonifacio Ondo Edu mnamo mwaka 1968 na kufanikiwa kushinda uchaguzi ambao unatajwa kuwa ulikuwa uchaguzi pekee huru na wa haki nchini humo. Baada ya kushindwa, Ondo Edu alikimbilia uhamishoni katika nchi ya Gabon na mnamo Machi 9, 1968 ilielezwa kwamba amejinyonga, ingawa taarifa nyingine zilidai kwamba Edu alikuwa ameuawa muda mfupi mara baada ya kurejea nchini Equatorialguinea baada ya kufunguliwa mashtaka kwamba alikuwa ameandaa njama za mapinduzi. Kama ilivyo kwa Nguema mpwa, ndivyo ilivyokuwa kwa mjomba.
Alianza kujilimbikizia madaraka, aliweka amri ya rais au sheria ambazo zililenga kulinda utawala wake, ikiwemo adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela iwapo mtu atatishia utawala wake. Alifanya katiba ya nchi hiyo kutokuwa chochote kwa kujipa mamlaka ya pekee kuhusu nchi hiyo, na baadaye alijitangaza kuwa rais wa maisha wa Equatorialguinea. Utamu wa madaraka ulimfanya mwaka 1976 kubadili jina lake kutoka Macias na kujiita Macias Nguema Biongo Negue Ndong, akisema ni la Kiafrika, na baadaye kuwataka wananchi wote kuondoa majina yao yenye asili ya Kihispania na kutumia majina ya Kiafrika. Alipiga marufuku dawa kutoka nchi za magharibi kwa maelezo kwamba wao ni Waafrika, hivyo matumizi ya mitishamba yalichukua nafasi. Alijipachika vyeo na majina ya kila aina, ikiwemo kama muujiza wa pekee na mwalimu mkuu wa elimu ya sayansi na utamaduni. Mbali na hayo, anatajwa kwamba alikuwa mvutaji mzuri wa bangi na iboga, mmea maarufu katika nchi za Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, ikiwemo Equatorialguinea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo pia alibadili kauli mbiu ya taifa na badala yake ikawa hakuna Mungu mwingine katika taifa hilo zaidi ya Macias Nguema. Wakati wa utawala wake hakukuwa na mipango ya maendeleo ya nchi, ilitegemea ameamkaje na siku hiyo anataka nini. Baada ya kumua gavana wa Benki Kuu ya Equatorialguinea, majukumu yote ya gavana yalikuwa chini yake. Wakati wa sikukuu ya Krismas mnamo mwaka 1969, askari waliwaua watuhumiwa wa uhalifu hadharani, mauaji ambayo yalifanywa kwenye uwanja wa mpira wa Malabo kwa watuhumiwa kupigwa risasi hadi kufa, huku nyimbo za Krismas zikitumbuiza. Sasa hayo yote ya Macias Nguema ni 9. 10 ni kwa mpwa Teodoro Obiang Nguema, ambaye utawala wake unatajwa kujaa kila aina ya ukatili. Nitakurudisha kukusimulia huku kuanzia mwaka 1993. Miongoni mwa matukio yanayokumbukwa sana ni lile lililotokea asubuhi mwaka 2001 eneo la Bioko, wakati wanajeshi walipovamia kwenye soko kuu la mji huo, wakawakamata na kuwatesa watu wote waliowakuta na kuacha hasara kubwa. Kisingizio kilichotumika ni kuwasaka Wabubi ambao ni wapinzani wakubwa wa serikali ya Teodoro Obiang Nguema. Wafanyabiashara pamoja na wateja wote walikamatwa, waligaragazwa kwenye matope huku wakikanyagwa ama kupigwa kwa kutumia mikanda ya jeshi, vitako vya bunduki, fimbo, mateke pamoja na kulazimishwa kula mchanga kwa kulamba kwa ndimi zao. Mbali na kurushwa kichurachura au kupigishwa magoti kwa muda mrefu kwenye sakafu, bidhaa zao zilimwagwa chini, zikaharibiwa kwa kukanyagwa kanyagwa na kuchanganywa na vumbi na mchanga, zoezi ambalo lilifanyika kwa vitisho na kila aina ya mateso kama ya mateko ya kivita. Kana kwamba hiyo haitoshi, mateso mengine yanafanyika hadi majumbani mwa watu na hasa wa jamii ya Wabubi, ambapo wanajeshi huwafuata muda wowote ile ili kuwateka kisha kuwasulubu kwa adhabu mbalimbali kwa tuhuma za kuipinga serikali halali ya nchi hiyo. Utawala wa Teodoro Obiang Nguema unatajwa kukithiri kwa vitendo vya ukatili na unyama. Mathalani, wanawake na wanaume wanaokamatwa na kutekwa kuna wakati huvuliwa nguo zote na kulazimishwa kufanya tendo la ndoa bila ya kuuliza uhusiano uliopo kati yao, uchafu ambao wanafanyiwa hadi mbele ya watoto wadogo au wazazi wao, huku wenyewe wakiwa ama ni baba na binti zao, mama na watoto wao, kaka na dada zao na kadhalika. Katika adhabu hizo wapo pia wanaolazimishwa kuzizunguka nyumba zao kwa kurushwa kichurachura huku wakipigwa viboko, yote yakifanyika kwa baraka za serikali ili kuwatisha wapinzani ambao wengi wanatoka kabila la Wabubi. Wale wanaofungwa jela au kuwekwa mahabusu nao hukiona cha moto. Vyumba vya magereza na selo za vituo vya polisi humwagiwa maji ya baridi, kisha wanalazwa humo wakiwa wamevuliwa nguo zote na kubaki watupu. Sambamba na mateso hayo ya kikatili, wapo pia wanaowekwa mahabusu kwa muda mrefu na bila ya huduma ya maji wala chakula ili wafe kwa kiu au njaa. Hivyo kuna wakati hulazimika kula nguo zao wenyewe na kunywa mkojo wao ili kuyaokoa maisha yao. Teodoro Obiang Nguema alizaliwa Juni 5, 1942 huko Akoakan, Equatorialguinea.
wakati huo ikiitwa Spanish Guinea, ameifanya nchi yake kuwa eneo baya kabisa la kuishi kwa raia wake, lakini hata mwenyewe anaishi kwa mashaka. Ni mtoto wa tatu kati ya 10 kwa baba yake Santiago Nguema Eneme Obam. Ana asili ya Gabon na mama yake Marie Basongo Ngui. Inaelezwa kuwa wazazi wake walikimbia kutoka nchini Gabon kukwepa kulipa kodi. Kutokana na mazingira aliyojiwekea ya kuishi kwa shaka na kutoamini askari na raia wa nchi hiyo, kikosi cha ulinzi cha rais, Presidential Guard, hakina afisa wala mpiganaji yoyote wa jeshi la serikali. Badala yake kinaundwa na mamia ya wanajeshi wanaotoka nchi ya Morocco. Utawala wake wa kikatili unaendesha mauaji yakiwemo ya kinyama, utekaji nyara na utesaji dhidi ya wafungwa au mahabusu wa kisiasa, uwekaji watu kizuizini kwa tuhuma za kutunga. Ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International iliyotolewa Januari 2010 ilisema wakimbizi waliokuwa wamekimbilia Benin walikamatwa na vikosi vya siri vya Equatorialguinea kinyume cha sheria za kimataifa na kurejeshwa nchini humo. Walipofika waliwekwa kizuizini, wakateswa na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi, kisha wakalazimishwa kukiri kwamba walipanga njama za kutaka kuipindua serikali, ambapo wote walinyongwa. Akiwa ameingia madarakani kwa kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyomwaga damu, Teodoro Obiang Nguema anatuhumiwa kula nyama za wapinzani wake anaoagiza wauawe ili apate baraka ya kuendelea kutawala. Kama ilivyokuwa kwa mjomba wake marehemu Macias Nguema Biyogo, yeye pia alipata mafunzo yake katika shule ya kijeshi ya Zaragoza, Hispania, kabla ya kurudi Equatorialguinea kulitumikia jeshi la kikoloni nchini mwake, akianzia na cheo cha luteni. Wakati mjomba wake alipochaguliwa kuwa rais mwaka 1968, Teodoro, kipindi hicho akiwa kijana mwenye umri mdogo wa miaka 26 tu, aliteuliwa kuwa gavana wa Bioko, kisha akawa mkuu wa gereza la Black Beach ambalo ni kubwa na maarufu zaidi nchini humo. Miaka kadhaa baadaye aliteuliwa kamanda wa kikosi maalum cha taifa kabla ya kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi. Akiwa na wadhifa huo mwaka 1973 aliagiza kukamatwa kwa mwakilishi wa shirika la mpango wa Umoja wa Mataifa UNDP nchini humo, Marcio Luis, kwa tuhuma za kukataa kukabidhi nyaraka za kikundi kilichokuwa kikipinga serikali ya mjomba wake. Ilipofika Januari 8, 1976, Teodoro aliamuru kushambuliwa kwa afisa mmoja wa ubalozi wa Nigeria nchini humo na kusababisha vifo vya watu 11. Baadaye mwaka huo huo, yeye mwenyewe aliongoza ukamataji wa zaidi ya watumishi 100 wa umma waliotia saini azimio la kutaka kufanya mgomo, ambapo baadhi yao walinyongwa wakiwa mahabusu. Baada ya kuingia madarakani Agosti 3, 1979, Teodoro Obiang Nguema alianzisha na kupitisha sheria kadhaa alizosema ni za kuiweka nchi hiyo kwenye uhuru wa demokrasia halisi. Sheria mpya ya kutetea wakimbizi ilikuwa ya kutuma ujumbe kuwa ukimbizi sio kosa la jinai na kwamba serikali yake ililenga kukomesha wimbi kubwa la wananchi kukimbia nchi hiyo kutokana na sababu zozote. Wakati wengi walipovutiwa na hali hiyo ya kurejea Equatorialguinea, wote walijikuta wakikamatwa na vyombo vya dola na kuteswa. Afisa wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa Gustav Golan anasema chini ya utawala wa Nguema, mateso na ukatili wakati wa uchunguzi wowote dhidi ya watuhumiwa ni jambo la kawaida nchini Equatorialguinea. Mwaka 1986 watu 30 walikamatwa na kushtakiwa kwa tuhuma za kutaka kuing'oa madarakani serikali. Katika kesi hiyo, Nguema mwenyewe ndiyo aliyekuwa kiongozi wa mahakama ya kijeshi iliyosikiliza mashtaka dhidi ya mwanasheria Eugenio Ebeso Mondu aliyedaiwa kuongoza njama hizo. Alitiwa hatiani na kuhukumiwa kunyongwa, hukumu ambayo ilitekelezwa muda mfupi kwa kupigwa risasi. Mwaka 1997 Equatorialguinea iliachana na Kispanyol kuwa ni moja kati ya lugha mbili rasmi za kiserikali, yani official language, na kubaki na Kifaransa peke yake.
Hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na Hispania kumpa hifadhi ya kisiasa aliyekuwa kiongozi wa upinzani wa taifa hilo la Afrika ya Kati, Severo Moto Nsa. Kana kwamba hayo yote hayatoshi, kichekesho kikubwa zaidi kilikuja mwezi Julai 2003, wakati redio ya taifa ya nchi hiyo ilipotangaza kuwa Rais Teodoro Obiang Nguema anawasiliana moja kwa moja na Mungu na kwamba ameruhusiwa kuua raia yoyote nchini humo, lakini hata kwenda motoni. Pamoja na vituko vyote hivyo, Januari 31, 2011 hadi Januari 29, 2012 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kabla ya kukabidhi kwa Bingu wa Mutharika aliyekuwa rais wa Malawi, nafasi ambayo ilizua neno kwa jumuiya ya kimataifa na watetezi wa haki za binadamu. Huo ndio utawala wa mkono wa chuma wa Equatorialguinea, kuanzia kwa mjomba Macias Nguema Biyogo hadi mpwa Teodoro Obiang Nguema.
Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook.